Rais Uhuru Kenyatta amekiri kuwa uchumi wa Kenya hauwezi kustahimili kwa muda mrefu zaidi marufuku ya watu kutokuwa nje usiku pamoja na masharti ya kuingia au kutotoka katika baadhi ya kaunti nchini. Rais Kenyatta ameshikilia kuwa serikali italazimika kufungua nchi licha ya uwepo wa virusi vya COVID, akisema kuwa hatua hiyo itategemea pakubwa tabia za Wakenya binafsi.
Serikali ya taifa inaonekana kupanga kubadilisha mbinu zake za kukabiliana na virusi vya korona kwa njia ambayo itaokoa riziki za Wakenya na uchumi wa taifa. Rais Kenyatta anashikilia kuwa marufuku ya watu kuwa nje usiku na kutoingia na kutoka katika baadhi za kaunti nchini yatalemaza uchumi wa Kenya.
Imeanza kuona. Hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya msiende biasharani zenu, msiende makazi, msiende namna hiyo.
Rais Kenyatta anasema kuwa ili kuokoa uchumi wa nchi na kuwezesha Wakenya kurejelea maisha yao ya kawaida, masharti hayo lazima yaondolewe na kwamba maafisa wa Wizara ya Afya nchini wanafaa kuanza kuwaelezea Wakenya umuhimu wa kuendelea kukumbatia mbinu za kuepukana na virusi vya korona pindi marufuku hayo yatakapoondolewa.
Hii haitakuwa kwa sababu ya yale serikali itatenda. Itakuwa kwa sababu ya yale kila mmoja wetu kwa kibinafsi atafanya. Na tukifungua hii ugonjwa ukianza kuenea, Wakenya lazima mujue ya kwamba itaenea kwa sababu sisi wenyewe, mimi Uhuru, Matiang'i, wewe na ule mwingine, hatujatimiza yale masharti ambayo tumepatiwa.
Kufikia sasa idadi ya waliofariki kutokana na korona imefika 50. Serikali inaonekana kuwa katika njia panda, kwani idadi ya walioambukizwa inaendelea kuongezeka huku ikitaka kurejeshea Wakenya maisha yao ya kawaida. Marufuku ya kutoingia au kutoka kaunti za Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi na kutoingia na kutoka katika mitaa ya Eastleigh na Old Town yataendelea hadi tarehe 6 mwezi ujao. Marufuku hii inaonekana kuwakera mno wenyeji katika maeneo hayo. Shirika la Afya Duniani limeshikilia kuwa virusi vya korona huenda vikiendelea kuwa nasi hadi siku za usoni na kuwa wanadamu hawana budi kubuni njia za kuendelea kuishi maisha yao bila kuambukizwa na korona licha ya uwepo wake. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.